Hakuna mpoto, hakuna mjomba.
Pamoja na viongozi wetu wengine mbalimbali kuweza kuwasili. Kwa hiyo sote sasa, shekhe ambaye ameandaliwa kwa ajili ya maneno mazuri ya faraja yenye kutukumbusha namna gani tunatakiwa tuishi, nichukue nafasi hii sasa kukaribisha
Mke wangu mimi kwangu alikuwa ndo kila kitu. Ule usemi unaosema kwamba katika mafanikio ya mwanamume kuna mwanamke ni ya kweli, na mimi ni shuhuda.
shekhe wa kata Mbagala Kuu, Shekhe Kizegero, tafadhali mashkuru, karibu sana.
Hakuna neno linaloweza kutosha, halipo neno linaloweza kutosha kuelezea mke wangu, kipenzi changu alikuwa nani kwangu.
Na wakati maneno ya Mungu yanazungumzwa, ni vyema tukatulia ili kusikiliza kinachosemwa. Ndio taratibu. Shekhe Kizegero, tafadhali, karibu.
Yaani mkiniambia tafuta neno moja linaloweza kuelezea, halipo, na halipo kwenye msamiati wowote wa duniani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nilikuwa nampenda Mariam bin Ali,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
la azizi wangu, kidani cha uba wangu, asali wa moyo wangu, faraja yangu, mshauri wangu, mhakiki wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alqa'il fi kitabihi al-aziz al-hakim.
Lakini nashukuru Mungu, kila nilipokuwa nataka kupanga safari naahirishwa.
Ba'd a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kwa hiyo kesho ilikuwa niwepo katika uzinduzi wa dira. Tunakwenda kuzindua dira ya 2050, na yeye ni mmoja katika watu ambao wamenisaidia sana kualiri kazi ile ambayo nilikuwa naenda kuifanya kesho mbele ya Mheshimiwa Rais pale Dodoma.
Walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus wa bashiri as-sabirin
Tumeipitia pamoja na mara nyingi tunapitia pamoja. Tumeipitia pamoja, akaambia nina baraka na wewe, nenda kawaeleze wa Tanzania dira yetu tunaoitaka iweje.
alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Tumehariri pamoja.
Ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmah
Kwa hiyo tulikuwa tumepanga leo ndio nifanye safari kwa sababu uzinduzi ni kesho tarehe 17.
wa ulaika humul muhtadun. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Lakini Mungu amempenda.
Thumma salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa mustafana Muhammad
Kwa hiyo nimebaki na nafurahi kuona kwamba hata viongozi mbalimbali nao wameweza kugawana, wengine wamekwenda Dodoma, wengine wamekwenda hapa, wamekuja hapa.
sallallahu alayhi wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabatihi alqa'il almautu
Uwepo wa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais tu hapa
sadaqa rasuluhu.
imenitia moyo sana kwamba ile kazi ninayofanya kumbe inapendwa, kazi ninayofanya ni nzuri.
Watukufu zangu,
Lakini mimi nasema kwamba wanaonitukana kwenye mtandao sasa hivi wananikosea.
kadhia hii
Sasa hivi mimi niko kwenye kipindi kigumu sana cha kupoteza mke wangu. Alifariki mke wangu.
munasaba kuondokewa
Kwa nini watu wanamtukana mke wangu leo? Kama nimewakosea, nimewakosea mimi.
mmoja mwenzetu
Kama nilikuwa nafanya ambayo haiwafurahishi wao, nimeyafanya mimi.
tulikuwa tukiishi naye
Mariam bin Ali anawahusu nini? Kwa nini wamtukane mke wangu sasa hivi?
hali na amali mbalimbali,
Kwa nini wamlaani mke wangu sasa hivi? Mke wangu yeye alijiondoa kabisa, akaniambia ulimwengu wako ni ulimwengu wako.
lakini pia
Mimi sitaki hata kuonekana kwenye media.
tukishirikiana naye katika maisha haya ya duniani.
Ndio maana mlikuwa mnamuona mara moja moja, tena hata hataki. Ni mimi nalazimisha. Akaniambia ulimwengu wako ulimwengu wangu, wewe ulimwengu wako ulikuwa ulimwengu wa dini.
Leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Mungu amchukua, watu wananitukana mimi kwenye mtandao, nimewakosea nini? Au mke wangu amewakosea?
amepitisha kadhi yake
Kama nimewakosea, nimewakosea mimi. Kama nimefanya ambao hayawafurahishi wao, nimeyafanya mimi, wanitukane mimi.
vile alivyosema katika Qur'an tukufu, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha,
Wasimtukane mke wangu. Wakinitukana mke wangu ananiumiza zaidi. Lakini kama lengo lao ni kuniumiza, sawa, wamefanikiwa.
Mwenyezi Mungu kamwe hatoichelewesha nafsi ya mtu yoyote pindi wakati wake wa kuondoka utakapofika.
Nachotaka kuambia waandishi wa habari, mafanikio yoyote duniani
Kwa hivyo ifahamike ya kwamba
yanatokana na mwanamke. Kama nyinyi mimi mmeniweka katika kundi la watu waliofanikiwa kwa maana ya kuwasilisha ujumbe, basi sifa hizo apewe mke wangu akapumzike nazo.
hili lililotokea kwa mwenzetu huyu Mariam binti Ali Waziri, ambaye pia ni mke wa mpenzi wetu, mwenzetu, ndugu yetu Bwana Mrisho Mpoto.
Niko hapa nasubiri mwili wake kama kweli amefariki, kwa sababu mimi naamini kama ameenda sehemu tu atarudi.
Mwenyezi Mungu amekadiria wakati huu ndio wa kwake,
Kwa hiyo waliokuwa huko hospitali wanasema ndio wanamleta, nimuone, nimuage kwa mara ya mwisho,
na sisi wakati wetu bado haujafika. Sasa baadaye, ama kesho, kesho kutwa, ama muda utakapofikia, kadhia kama hii pia nayo itatokea.
nikamhifadhi mke wangu. Kwa hiyo nataka niwaambie, mke wangu, popote unapokwenda kupumzika huko, jua nimekaa mbele ya kamera za waandishi wa habari, sijabadilisha maneno yangu.
Wanasema innaka mayitun wa innahum mayitun. Wewe Muhammad utafika wakati utakufa, na umma wako pia nao ukifika muda wao wataondoka.
Nakupenda mke wangu na nitaendelea kukupenda.
Pole sana mjomba, na inaonekana kuna hadithi ambayo moyoni kwako, kichwani kwako inapita muda wote, na ndio maana unasema hata uamini kwamba kweli Mwenyezi Mungu amemchukua, na najua kabisa unaendelea kumwombea akapumzike mahala pema peponi.
Kwa hiyo cha kujifunza kwanza kwamba wenzetu wakati wake umefika, kulikuwa hakuna namna nyingine yoyote. Mmoja katika wasemaji anasema idhil maniyatu anshabat anyabaha alfaita kulla laqimatin la tanfa'u,
Natamani kufahamu ulipata watoto wangapi na yeye, lakini kukutana kwenu ilikuwaje? Makuzi yenu yalikuwaje?
Mke wangu ni mtu wa dini.
pindi wakati wa kifo utakapofikia
Mimi nilikuwa napenda sana kwenda kwenye wanaita maziara yale,
unatakiwa kufahamika
watu wanaosoma kasida na nini.
Kifo kikiweka makucha yake kwamba sasa fulani aondoke, kujua kwamba
Lakini mke wangu ni mtu ambaye tumekuwa wote mtaani. Mwingine anapenda anachokifanya. Mke wangu alikuwa mtu wa dini sana, mswalina swala tano yeye.
haya ndiyo maisha.
Kwa mtoto wetu ambaye mnamfahamu anaitwa Yasini, ambaye hata
Maisha kuzaliwa, maisha kuishi katika ulimwengu huu, lakini maisha ni kufa.
kwenye mchezo ule wa dawa za kulevya alicheza kama Innocent. Ni mtoto wangu wa mwisho, lakini ni mtu wa dini sana pia. Kwa hiyo
Kila stage katika maisha unatakiwa uyafanyie kazi vizuri,
mara ya mwisho tunaagana kama hadithi ambayo nimeisimulia, ilikuwa ni siku ya tofauti sana jana.
uyachukulie fursa,
Katika mabinti ambao tunawalea, alikuwa anataka kumfanyia sherehe mmoja.
usiache tu hivi hivi ukawa ni kwamba
Kwa hiyo alikuwa kwenye maandalizi ya sherehe.
ipo bure. La,
Kwa hiyo akanipigia simu usiku akaniambia,
maisha ni kuzaliwa. Ukizaliwa hali ya kuwa ni mtoto, utaishi katika namna hiyo ya utoto,
mume wangu najisikia vibaya, niko hapa maeneo ya airport, naomba uje unichukue.
lakini ukifika mahali sasa unaishi kama mwanadamu unayejitambua, lakini pia mwanadamu uliofundishwa dini,
Nikamchukua nikampeleka Temeke hospitali, tukatibiwa. Ana tatizo la pressure
Ilimsumbua kwa muda mrefu au?
yeye. Ni pressure yake ya muda mrefu, ana kama miaka 5 inamsumbua pressure.
unatakiwa uishi kwa kutambua misingi na taratibu za nini Muumba wako amekwambia.
Lakini ni pressure ambayo alikuwa anaweza kuicontrol, anafuata mataratibu zote. Alikuwa anatibiwa pale JKCI Muhimbili.
Hapo ndipo utakapotengeneza maisha yaliyokuwa mazuri ya ulimwengu wako wa kidunia.
Nawashukuru sana madaktari, namshukuru sana Dr. Kisenge, alikuwa ndo daktari wake. Tukarudi nyumbani vizuri, tuko sawa.
Pia hapo ndipo pazuri utakapoweza kutengeneza maisha yako ya akhera unapokwenda.
Akaniambia, bwana mume wangu unanipenda? Nikamwambia nakupenda. Akaniambia, hivi mara mwisho kuniogesha lini wewe?
Inawezekana mtu akawa ameshatoka katika maisha yale ya kuzaliwa na utoto ya kulelewa, maisha yale ukiyaleta katika hali ya utu uzima, ukawa wewe ni mtu mzima lakini unaishi kama mtoto,
Nikamwambia, mke wangu bwana, sisi tushakuwa marafiki, tushazeeka bwana. Nikamwambia kama miaka 15 20. Akasema natamani leo uniogeshe. Basi nikaenda nikamwekea maji, nikaanza kumuogesha, tunataniana.
unataka ujitolee kwenye wazazi wako, ujisimamie katika kila jambo.
Tunataniana, akanambia tulale, nikumbatie.
Yaani yale maisha ya kulelewa umeyaleta katika maisha ya utu uzima, inakuwa stage yako ya maisha.
Nikamkumbatia. Asubuhi saa 12 akaniamsha.
Lakini sasa unahitaji katika maisha haya kutengeneza akhera yako.
Akanambia hebu twende hapo zahanati kidogo tukaangalie kama pressure iko sawa.
Unatakiwa umwabudu Mwenyezi Mungu kwa swala,
Lakini wakati huo usiku aliniambia naomba umpigie shehe wangu, kwa sababu tuna shehe ambayo tunafanyaga dua.
ujifunze miamala ya ulimwengu, ufanyie kazi, utengeneze maisha yako.
Mpigie aje aniombe ombe.
Wewe ukakuta kwamba hufanyi hayo katika
Nikamwambia wewe pressure unayo siku zote, kwani unataka leo ndio akuombee? Yaani kwa nini leo pressure unayo zaidi ya miaka 5?
tegemea kwamba maisha yako ya akhera hayatakuwa yako sawa sawa.
Nikampigia shehe wake hatukumpata.
Mtume wetu Muhammad anasema
Asubuhi tukaenda, akaniambia hivi umekumbuka kumpigia shehe? Nikamwambia nikumbuka. Tunaenda hospitali tunapiga story.
alkayisu man dana nafsahu
Tuko wote kwenye siti moja, akaniambia tukae wote siti ya nyuma kwenye gari yake.
wa amila lima ba'da al-maut.
Tena kawaida.
Na alikuwa kwenye hali gani?
Mtu akili aliyokuwa sawasawa ni mtu ambaye anaweza kuichunga nafsi yake
Kawaida kabisa. Tuko na dereva wetu, akaniambia leo tukae siti ya nyuma wote, tukakaa siti ya nyuma, tunaendeshwa na dereva wetu. Hospitali iko hapa nyuma tu, ya nyumba kama ya 5.
kisha akayafanya mambo mazuri yatakayomsaidia mbele.
Lakini bahati mbaya dereva tukazunguka.
Kwa hivyo ili uwe mtu mwenye akili sawasawa, unayetambua kwa nini upo katika ulimwengu huu, unatakiwa uichunge nafsi yako.
Tukafika zahanati, akapokelewa vizuri, akapata matibabu, akaniuliza, hivi mume wangu nitarudi nyumbani leo? Nikamwambia kwa nini? Anakuuliza tutarudi nyumbani, tunacheka. Nikamwambia kwa nini sasa wakati ushapona, tunamsubiri daktari aturuhusu tuondoke nyumbani.
Nafsi inaweza ikawa ni mbaya sana, kama Mungu alivyosema,
Ah, sawa. Shehe wangu je, kama shehe wako amefika yuko nyumbani. Tukienda nyumbani atakuta, mwambie anifuate huko hospitali.
inna nafsa la-ammaratu bisu,
Nikamwambia sasa nyumbani hapa kufuata hospitali kwa ajili ya nini?
ukiachilia nafsi inaweza ikakupeleka pabaya.
Wewe mwambie aje. Nikampigia shehe wake.
Kwa hiyo cha msingi unatakiwa uichunge nafsi yako.
Akaniambia niko getini hapa lakini geti limefungwa. Nikamwambia unaambiwa njoo hospitali. Nakuja.
Al-Imam Muhammad al-Basri anasema
Sasa shehe akachelewa kuja. Mimi nikawa kama nasinzia kwa sababu hatukulala vizuri jana yake.
inna at-ta'ama yuqawi shahwata al-akl,
Akaniambia mume wangu naona unasinzia. Sasa nenda nje kwenye gari. Kalale kama dakika 10, shehe akishaturuhusu tuondoke.
lakini akasema wan-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha.
Nikamwambia sawa. Mimi nikatoka nje nafika kwenye gari nikalaza siti zake za gari za nyuma zile.
Nafsi ya mtu ni kama mtoto,
Nikalala nikapitiwa na usingizi.
in tuhmilhu, ukiwa mtoto unamzembea katika kumfundisha na kumwelekeza yaliyokuwa mazuri, nafsi ipo hivyo, shabba ala hubbi radhaa, mtoto yule atakuwa ile hali akipenda kunyonya.
Shehe alipofika akawaambia wale madaktari, shehe akifika mwambieni anisubiri naenda msalani. Shehe amesimama mlangoni kwenye wodi.
Unaweza kukuta mtoto wa miaka 3.5 bado anakimbilia kifuani kwa mama yake, anataka kunyonya, kwa sababu ndivyo ulivyomzoesha.
Mke wangu yuko nyumbani, yuko chooni, hospitali nani peke yake chooni. Ghafla tunasikia mshindo
Na nafsi ipo hivyo hivyo,
chooni,
Kwa maana kaanguka.
nafsi katifli.
kaanguka, kapata hataki, moyo kazima ghafla.
Sasa nafsi ukizoesha kufanya machafu itaendelea
Tafsiri ya mtu ambaye aliona kifo chake hivi.
Sielewi. Sasa ukisikiza viongozi wa dini wanakuambia hivyo, lakini ni mtu ambaye kwa kweli mimi amenishangaza.
kupenda kufanya machafu, lakini
Lakini alikuwa anasoma Qur'ani usiku kucha.
Akatoa ushauri,
Yeah.
Na alikuwa kama ametabiri kifo chake, na ndio maana
fasluku hawaha wasabi
Sasa siwezi kusema kama
akawa
an
tabiri.
anamuomba shehe aje kumwombea na
Naam. Kwa hiyo ndio hivyo, nashukuru.
achana na matamanio ya nafsi kuyapa nafasi katika nafsi yako,
pole sana. Utaratibu ukoje mjomba?
Mwili ndio unaingia,
katika moyo wako.
Sawa.
jamani, njia mwili ndio unaingia.
Ogopa sana kuyapa nafasi.